Hapa nyumba kali sana. Hii nyumba iko Vikindu. Nyumba iko Vikindu, kutoka barabara kuu mpaka huko ni kilomita 1 tu, ni mwendo kama wa dakika 20, mwendo wa dakika 20 au 15. Safi kabisa, unakuta hii jengo. Nyumba safi kabisa, nyumba haipo barabarani, nyumba ipo kwa ndani. Ni mwendo kama wa dakika 15 tu. Nyumba kwa bei ya milioni 120. Bonge la jengo hili hapa, tunaingia ndani tufuatilie. Ina square mita 1000. Yes. Kitu kama hiki hapa, kama nilivyokuambia, bonge la jengo hili hapa. Ni jengo ni kali sana. Jengo liko vizuri sana, full garden, mazingira safi kabisa kama unavyoiona. Jengo vizuri sana. Garden kama unavyoona. Hii nyumba ipo Vikindu. Wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Mzigo safi kabisa. Jengo unavyoliona, jengo liko vizuri sana. Jengo limenyooka. Nyumba una enjoy. Nyumba ni kali sana kama unavyoiona. Bonge la jengo hili hapa. Mwendo wa dakika 15 kutoka barabara kuu. Hii nyumba haipo barabarani ya kubwa, ipo ndani. Anayenijua kilomita ni kama kilomita 1 na kutembea kwa gari kama dakika 10 au 15. Mzigo safi kabisa, bonge la jengo hili hapa. Nyumba ni kali sana, nyumba kama unavyoiona, nyumba full paving, full garden, mazingira safi. Bonge la jengo hili hapa. Nyumba safi kabisa ndugu mdau. Mzigo hapa, vitu asilia kama unavyoona. Safi kabisa. Jengo hili hapa hili. Jengo kwa bei ya milioni 120 tu najogotea mzigo hapa. Nyumba imenyoka, nyumba safi, nyumba iko quality.
Nyumba imefungwa.
Mzigo hapa.
Nyumba imefungwa. IC hapo hiyo.
Nyumba hii hapa, nyumba safi kabisa. Bonge la jengo hili hapa. IC hizo hapo. Nyumba imefungwa IC, full IC, kila kitu. Bonge la jengo ilivyo kama unavyoliona. Nyumba kali sana ndugu mdau. Mzigo hapa mpya. Jamaa mvurugwa. Yes. Huku ndo tuko nyuma sasa. Hii sehemu ya tanki, kisima cha maji kipo hapo. Hiyo ni store ya nje. Mzigo safi kabisa.
Iko.
Hii hapa kila kitu unachokijua wewe. Bonge la jengo, jengo kali sana. Iko nyumba iko Vikindu. Wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Mzigo hapa, nyumba safi kabisa.
Mabanda kuku.
Huku ni kama unavyoona full garden kama nilivyokuambia, bonge la jengo hili hapa, jengo kali sana kwa bei ya milioni 120 tu. Njoo ndugu mdau. Hii sehemu wafugia samaki, kila ni chumba eh?
Eh, kile chumba.
Kuna chumba kimoja na master kule, sehemu ya kufugia hii hapa kama unavyoiona, safi kabisa. Mzigo hapa. Kutoka bwawa la samaki ndio geti la kutokea nje. Mzigo huu hapa, nyumba kali sana, hakuna ubishi. Mzigo huu hapa, nyumba kama unavyoiona, nyumba iko vizuri sana, nyumba imenyoka kwa bei ya milioni 120. Hii sehemu ya kufugia kuku na kila kitu, na kule sehemu ya tenki, na kuna jiko la nje na vyoo public za nje. Full garden, sehemu ya samaki. Unaamka asubuhi, fanya mambo ya samaki, kila kitu. Mazingira yako safi kabisa. Yes, bado eneo linaendelea.
Sasa bana imefungwa.
Ushafunga?
Eh.
Yes. Eneo kama unavyoliona liko safi kabisa. Huku sehemu ya kulimalima nini bustani. Baada ya kutoka kule kwenye nyumba kuna eneo hili liko open space ambalo la hii nyumba yenyewe. Full ndizi na kila kitu. Na nyumba yenyewe kule tulikotokea. Mzigo huu hapa safi kabisa. Yes, mzigo hapa huu kama nilivyokuambia.